Mpendwa msikilizaji wa redio ya Sauti ya Matumaini Rwese, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea na kipindi chetu cha Tuelewe Maandiko Matakatifu. Jana tuliweza kuona namna ya Yesu atakavyorudi, atakavyokuja duniani akishinda zaidi na kufufua watakatifu kwenda mbinguni, na tuliweza kuona kuwa kufumba na kufumbua kwa dakika moja watakatifu wataweza kubadilishwa na kupewa miili ya kutokufa na kupewa miili ya kutokuharibika. Ndipo tutanyakuliwa pamoja na wingu zuri ambalo litakuwa ni gari zuri. Hilo gari la wingu litakuwa na mabawa kila upande na chini yake kutakuwa na magurudumu. Hilo gari zuri litatupeleka hadi katika mji mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, Yesu atakaporudi atakuja kukomesha dhambi, ataziondoa na kuondoa doa lolote la dhambi. Hakutakuwa na maombolezo wala kifo, hakutakuwa na shida wala njaa, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na kutokuelewana. Yote haya yataweza kuondolewa. Kutakuwa na amani na furaha tele. Hatutatengana tena na wapendwa wetu waliokufa. Mpendwa, usiruhusu kitu chochote duniani kukusababishe usiingie mbinguni. Usipange kukosa raha hizi za mbinguni, maana tutaishi milele bila dhambi. Andaa familia yako kwa ajili ya kuishi milele katika dunia mpya na mbingu mpya, na wala usitamani hata mmoja wa wanafamilia akakosa mbingu na nchi mpya. Sasa leo tutajifunza somo linalosema andaa familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili, na tuweze kuomba. Asante rafiki yetu mwema, Mungu uketie mahali juu mbinguni, asante katika siku ya leo, siku nzuri. Tazama watoto wako wasikilizaji wa redio ya Sauti ya Matumaini wako tayari kuweza kusikiliza neno lako. Katupatie uvuvio wa Roho Mtakatifu, Roho wako mwema akatuongoze yote ambayo tutajifunza leo, yote ambayo yanafaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunaamini Roho wako yupo pamoja nasi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, unawezaje kuandaa familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili? Cha kwanza na kupendekezea kwamba umfanye Yesu awe kituo cha familia yako. Na Yoshua 24:15 anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hapa mpendwa msikilizaji, Yoshua ameamua kumweka Yesu Kristo awe kituo cha familia yake. Yoshua ameamua kumweka Yesu Kristo awe kituo cha familia yake na kumtumikia. Mpendwa msikilizaji, uamuzi wa kumtumikia Mungu ni uchaguzi wa makusudi. Yaani lazima tudhamirie na kukusudia kumchagua Yesu awe kituo cha familia yetu. Kiongozi wa familia yetu, yaani baba na mama, ana wajibu wa kuelekeza nyumba yake yote kwa Mungu. Kristo anapaswa kuwa mfalme na kiongozi wa kila familia. Familia hazitakuwa salama pasipo kuishi maisha ya unyenyekevu na kutii neno lake, na nyumba ambayo Yesu anakaa huwa ni mbingu ndogo. Mpendwa msikilizaji, kumtumikia Bwana katika familia ni pamoja na kuwalea watoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo inapatikana katika Mithali 22 mstari wa 6. Kumtumikia Mungu ni tangazo la uamuzi, uongozi na uwajibikaji wa kiroho katika familia. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 13, basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Adamu. Mpendwa msikilizaji, kumtumikia Bwana sio tukio la siku moja, ni kitendo cha kukesha, yaani kuwa uangalifu ili tusitende dhambi, ili Yesu atakaporudi atukute tukiwa wasafi. Kumtumikia Mungu inatakiwa iwe maisha ya kila siku. Ndivyo Yesu anavyotaka familia zetu ziishi maisha ya uaminifu. Yesu anataka tuishi maisha ya utii, maisha ya kufanya sala na ibada ya kila siku, ili familia zetu ziwe tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pili. Bila hivi vitu, wapendwa, hatutaweza kuziandaa familia zetu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pili. Mpendwa msikilizaji, kile Yesu atakachokuja kukichukua ni tabia iliyokamilishwa katika Kristo. Familia inayomtumikia Bwana kwa uaminifu Ndiyo inayojenga tabia ya kuelekea uzima wa milele. Na jambo la pili, unawezaje kuandaa familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili? Unaweza kuandaa familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili kwa kufanya familia yako iwe ni familia ya maombi kila siku. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Maombi ya kila siku na kila dakika huweka familia katika hali ya kukesha kiroho, ambao ndiyo msingi wa maandalizi ya ujio wa Kristo. Wapendwa, hatuko salama tusipoomba kwa dakika moja, hata lisali moja. Shetani atatushambulia na kutushinda tusipoomba. Wapendwa, kwa hiyo maombi ni silaha kubwa ya kumshinda mwovu na kukesha. Hiyo ni Luka 21 mstari wa 36 inasema, kesheni nanyi ombeni. Maombi katika familia huleta umoja kati ya wanafamilia. Yakobo 5 mstari wa 16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi kwa kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Na mpendwa, neno la Mungu linawasihi wanafamilia wanaojiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili kuombeana wao kwa wao. Na familia inayosali pamoja hupinga, huponya migogoro yote, hufungua mioyo, hujenga upendo na pia huondoa roho ya mafarakano katika familia. Huu umoja ndio unaofanya familia isimame bila doa. Unapokaribia ujio wa Yesu mara ya pili, Yesu anatamani akute familia zikiwa hazina doa. Lakini pia mpendwa msikilizaji, maombi hutoa ushindi dhidi ya majaribu. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 41 inasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Mpendwa, maombi huandaa familia ili kuweza kupinga majaribu ya ulimwengu, kuweza kupinga tamaa na vishawishi na roho za uasi ambavyo vitazidi kuongezeka katika siku za mwisho. Mpendwa msikilizaji, na tujikite katika kuomba, maana maombi yanamvuta Roho Mtakatifu aingie ndani ya nyumba zetu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya nyumba atatengeneza tabia za wanafamilia ziwe nzuri, zifae kwa ajili ya kuurithi nchi ya ahadi tuliyoandaliwa. Haleluya! Ukisoma Luka 13, 11 mstari wa 13 inasema kwamba Baba yetu wa mbinguni atatupatia Roho Mtakatifu kwa wale wanaomwomba. Mpendwa, Roho Mtakatifu hurekebisha tabia zetu kutoka kuwa mbaya hadi kuwa nzuri, na hutufundisha tuwe watiifu. Anatakasa mioyo yetu, anajenga tabia zetu zifanane na tabia za Kristo. Hii ndiyo sifa kuu kwa watakao kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pia atakaporudi. Wapendwa, na tuombe ili tuweze kuimarisha imani zetu kwa Mungu. Maana ukisoma katika Efeso 6 mstari wa 16 inaeleza jinsi ambavyo katika siku za mwisho imani ndiyo ngao yetu. Tukiomba kila wakati, wapendwa, tutaziunganisha familia zetu na Kristo, kwa sababu Yesu ni njia, kweli na uzima. Pasipo yeye sisi hatuwezi kujiandaa. Lakini pia tukiomba, wapendwa, tutatengeneza tabia ya mbinguni, maana tabia ndiyo itakayochukuliwa mbinguni, sio vitu, sio mali, sio cheo. Maombi ya asubuhi, wapendwa, yanaweka ulinzi kwa siku yote. Maombi ya jioni yanatufanya tutafakari, kutubu na kumaliza siku kwa amani. Maombi ya watoto yanawafundisha watoto kuzoea kusikia sauti ya Mungu. Maombi ya wanandoa yanaponya wanandoa na yanafunga na kuondoa chuki. Maombi ya dhiki na mashambulizi yanavunja minyororo ya giza ya shetani. Wapendwa, na tuombe bila kukoma, maana kwa kufanya hivyo tunaziandaa familia zetu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Jambo la tatu la kuzingatia unapoandaa familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili ni kusoma neno la Mungu kila siku. Maana Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu linamulika njia yote ya kuelekea mbinguni, ili kuona na kufuata, ili tusije tukajikwaa. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Na kuyanena uketipo katika nyumba na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mpendwa msikilizaji, fanya utangulizi bora kwa kuijenga familia juu ya neno la Mungu, lakini pia jenga tabia ya milele kwa kufundisha familia yako Biblia. Iandae familia yako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pili kwa kufundisha neno, kwani neno linapofundishwa linatakasa maisha na tabia yetu. Maana Yohana 17 mstari wa 17 inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo familia inavyosoma neno inaondokana na tabia mbaya za dhambi, mawazo yao yanasafishwa na familia hizi zinawekwa mbali na kuipenda dunia na mambo yake. Lakini pia wanafamilia hawa wanaposoma neno wanajifunza kumtii Mungu. Hizi ndizo tabia ambazo familia zinatakiwa kusimama wakati Yesu atakaporudi mara ya pili. Mpendwa msikilizaji wa Sauti ya Matumaini Rwese, neno la Mungu linapaswa lisomwe majumbani mwetu, maana linatuongoza. Mpendwa, Bwana na aliweke neno la Mungu katika familia yako ili litusaidie kutoa maamuzi bora ya nyumbani, ili likakusaidie kujenga mahusiano mazuri. Bwana na akupatie maadili mema na utakatifu, na akusaidie kudhibiti hasira na migogoro. Maana Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Mpendwa msikilizaji, soma neno ili lijenge imani thabiti katika familia yako, maana neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 inasema, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili uweze kuimarisha imani yako ni lazima usikie na usome neno la Mungu. Mpendwa, soma Biblia ili uweze kushinda, maana Biblia ni silaha kubwa na lina uwezo wa kuweza kushinda majaribu, kumshinda mwovu. Na hili linathibitisha katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mpendwa msikilizaji, familia inayosoma neno na kuwa na imani ya Yesu Kristo, hao mpendwa lazima washinde, maana wanakuwa na imani kubwa. Mpendwa, na ujitahidi uwe na imani sasa, maana utakuwa jasiri kwa Mungu. Matumaini ya mbingu na yatakuwa makubwa sana katika familia yako. Hatutaogopa siku za mwisho, maana utamsubiria Yesu arudi bila woga. Na kuna kitu natamani nikuambie msikilizaji, kuwa hakuna atakayeingia mbinguni ambaye anamtii Mungu kisa anaogopa moto, anaogopa asije akapata adhabu ya moto, bali watakaoingia mbinguni ni wale wanaotii kwa sababu wanampenda Mungu. Utii wao ni utii wa upendo na wala sio wa uoga. Kwa hiyo wale watakaokuwa na imani hawataogopa siku za mwisho Yesu atakaporudi. Hawataogopa vitisho vya mateso ya siku za mwisho, kwani imani yao itakuwa imekazwa kwa Mungu aliye juu mbinguni. Baba, mama au mlezi wa wanafamilia, mfundishe mtoto wako neno la Mungu, maana neno linawafundisha watoto njia ya Bwana. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, nao hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mpendwa msikilizaji, hii ndiyo kuandaa kizazi chako, yaani watoto wako kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Maana kupitia neno la Mungu watoto watajifunza maadili ya mbinguni, watakuwa na tabia kama ya Kristo. Kupitia neno la Mungu wataweza kushinda majaribu na mwisho watakuwa mashahidi wa Kristo. Msikilizaji, familia inayosoma neno la Mungu, neno huwa linazionya familia kuhusu hatari za siku za mwisho, maana Biblia inaonya mafundisho ya uongo. Biblia inaonyesha ishara za nyakati za siku za mwisho. Biblia inaonyesha udanganyifu wa mwisho wa shetani. Biblia wapendwa, Biblia inaonyesha hatari za kiroho, siri za maisha ya ushindi. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Mpendwa, na tusome neno la Mungu, kwani familia inayojua neno haitadanganywa na mafundisho yoyote ya uongo. Mpendwa msikilizaji, sisitiza usomaji wa neno katika familia yako ili kuwepo na amani, upendo, umoja nyumbani kwako, maana hatuwezi kusema tunajiandaa na ujio wa Yesu kwenye familia huku tukigombana, huku tukikosa uaminifu katika ndoa, huku tukikataa kutoa misamaha pale tunapokosewa. Tunashindwa kujizuia, tunaishiwa kulaumiana na kutukanana kila mara, kupigana, ukatili wa kila aina ndani ya familia. Familia zinashindwa kuwa na uelewano, wanandoa huishia kukosa amani, upendo unatoweka. O mpendwa, ni mbingu gani tunaenda? Hiyo sio kweli kabisa. Hiyo inadhihirisha nyumba hiyo haisomi neno la Mungu. Na wapendwa wasikilizaji wa redio ya Sauti ya Matumaini Rwese, tunatakiwa kuiga mfano wa Kristo. Tunatakiwa kuonyesha kwamba tunalijua neno, sio tu kwa kuelezea watu waweze kuona kwamba sisi tunalijua neno, bali tusome neno kwa lengo kubwa. Lengo hilo ni lengo la kuweza kulitii neno. Na kuanzia sasa tubadilishe mitazamo yetu, tuweze kusoma neno kwa ajili ya kutii, lakini sio kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba tunajua neno. Nyumba yenye bidii kusoma neno itakuwa ni nyumba yenye amani. Hii ndiyo tabia ya watu watakaofanana na Kristo kitabia katika kurudi kwake, maana neno la Mungu linasema katika Wakolosai 3:16, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mpendwa msikilizaji, sisitiza wanafamilia kusoma neno na kulitii neno, maana neno hutoa maelekezo ya toba na matengenezo. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 nasema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Mpendwa, sisitiza familia yako isome neno la Mungu, maana utaiongoza familia yako kupitia neno kuona dhambi na kutubu na kuweza kubadilika, kuomba msamaha kwa Mungu na kuweza kufanya matengenezo ya moyoni. Ili kufanya zaidi matengenezo yanayotajwa kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, soma zaidi katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12 hadi 13. Msikilizaji wa Sauti ya Matumaini Rwese, familia inayosoma neno inajenga mahusiano ya kina na Kristo. Wapendwa, na tuombe Mungu atupatie zaidi hamu ya kusoma neno lake, atupatie hamu zaidi ya kusoma neno lake ili tuweze kujenga urafiki zaidi na kusogea karibu zaidi na Yesu. Huu uhusiano ndio msingi wa wokovu. Mpendwa msikilizaji, namwomba Mungu aliweke neno lake moyoni mwako ili litukinge na dhambi. Maana mtunga Zaburi katika Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Namwomba Mungu aliweke neno lake moyoni mwa wanafamilia wote ili likazuie kuanguka katika majaribu, ili lifunge milango ya giza, likazuie mafarakano na tamaa mbaya, ili likatuwezeshe kuushinda ulimwengu huu na tamaa zote. Mpendwa, hii ndiyo njia ya kipekee ya kuishi maisha ya ushindi mtakatifu. Jambo la nne la kufanya kama familia ili kuziandaa familia zetu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili ni kuwahudumia wengine na kutenda wema kwa wengine. Neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 10 na inasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana na kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo hapa tunaelekezwa tutumie vitu tulivyo navyo kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum kama vile mayatima, wajane, wagane, wagonjwa, wanaokandamizwa na kunyanyaswa, wafungwa magerezani. Tukifanya hivyo, wapendwa, Yesu atakaporudi mara ya pili atasema, njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 34 hadi 40. Mpendwa msikilizaji, na tuwahudumie watu wengine kwa kuwapa mahitaji mbalimbali kama vile nguo, pesa, chakula na mahitaji mengine. Hii inajenga tabia ya Kristo, kwani Kristo alipokuwa hapa duniani aliwahudumia wagonjwa. Wagonjwa wengi waliponywa, viwete walitembea, vipofu waliona, walemavu walitembea wakirukaruka, wenye ukoma waliponywa. Lakini pia aliwalisha watu wenye njaa mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo tuige mfano wake, maana hakuna atakayeenda mbinguni ambaye hataonekana na tabia ya Mungu. Kama familia, tenga pesa yako angalau kila mwezi kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Na jambo la tano linalopaswa kuzingatiwa wakati watu wanapoandaa familia zao kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili ni kuepuka kuangalia, kusikiliza na kuona vitu vinavyoharibu maandalizi ya kiroho. Wapendwa wasikilizaji, ukisoma katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 hadi 17 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kuliko kuipenda dunia, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na mpendwa, dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mpendwa msikilizaji, na tufanye mapenzi ya Mungu, maana mambo ya duniani yanapita, lakini mambo ya mbinguni yanadumu milele. Ukisoma pia katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 2 nasema, yatafakarini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Mpendwa msikilizaji wa redio wa Sauti ya Matumaini Rwese, natamani utambue hili. Kadri unavyosikiliza na kuona na kuyatafakari mambo ya duniani, ikiwemo ya miziki, ikiwemo maigizo mbalimbali, yaani movie na series za maigizo mbalimbali, kusikiliza na kuangalia mpira, kusoma vitabu visivyofaa, kuangalia pornography, vyote vinakufanya uwaze sana hivyo kuliko neno la Mungu. Na kadri unavyovitazama na kuviangalia, ndivyo unavyozidi kutenda matendo yanayotokana na hicho ulichokitazama. Na tukiangalia na kukitazama sana siku zote, kabla mtu hajaongea kitu au kutenda jambo fulani, lazima aanze kulitafakari na kuliwaza kwanza moyoni, ndipo anatenda. Kwa hiyo ukiona mtu ameenda kuiba na dhambi nyingine yoyote, ameanza kwanza kuwaza, ndipo akatenda na kikaonekana katika nje. Kilichomfanya awaze hiyo ni dhambi, na kuwaza hiyo dhambi ni kwamba aliruhusu kuangalia, kusikiliza na kuona vitu viovu. Kwa hiyo ili kuepuka kutenda dhambi ni kwamba lazima tuwe makini na kuzuia kuangalia na kuona na kusikia vitu viovu. Badala yake turuhusu vitu vyema, tuviwaze sana hivyo vitu vyema, na kusoma neno la Mungu, kusikiliza kwaya, kusikiliza mahubiri mbalimbali. Hapo tutaweza kushinda. Jambo la sita na jambo la mwisho, tujenge tumaini letu la ujio wa Yesu Kristo kila siku. Kila familia wapendwa, na iamke sasa. Tusitende matendo mema kama ndiyo yatatufikisha mbinguni, kwa sababu matendo yetu hayawezi kutuokoa. Hakuna mwanadamu yeyote ameshawahi kuishi duniani bila kuweza kutenda dhambi. Kwa hiyo hiyo inatutoa katika laini au katika mstari wa kuweza kujivunia kwamba sisi tutaweza kuokolewa kupitia matendo yetu. Hatuwezi kuokolewa kupitia matendo yetu. Kinachotuokoa ni kumwamini Yesu kwamba ana uwezo wa kutuokoa, na sisi hatuna huo uwezo wa kuweza kujiokoa wenyewe, maana tunaokolewa kwa neema. Yaani ni upendeleo tu ambao tumepewa, hatukustahili, sisi ni wa dhambi. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Hapo tutaweza kuzaa matunda mema yanayotokana na imani, lakini hayo matendo tunayozaa mema yanayotokana na imani hayawezi kutusaidia kuweza kufika mbinguni. Ni ile imani ya kuweza kumwamini Yesu Kristo. Basi familia zote na tukeshe, kwa sababu hatujui siku na saa ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Hiyo ni Mathayo 24 mstari wa 42. Na pia imetupasa tujiweke tayari, kwa kuwa katika saa tusiyoidhani mwana wa Adamu atarudi. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44. Wapendwa, familia zetu ziwe na mada ya kila mara ya ujio wa Yesu Kristo. Inatakiwa iwe mada ya kila siku, na kila familia zetu zimuone Yesu, maana tukimtazama Kristo tutatazama akiwa mbinguni kwa imani katika chumba cha patakatifu patakatifu, akituombea, akitusamehe dhambi zetu pale ambapo tumekosea. Sasa ni kipi kitatokea kwa familia ambazo hazijajiandaa na ujio wa Yesu Kristo mara ya pili? Usikose kesho katika kipindi hiki cha Tuelewe Maandiko Matakatifu. Kesho tutaweza kueleza matokeo yatakayotokea kwa wale ambao hawataandaa familia zao kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Baba yetu mwema, saidia familia zetu ziweze kuwa mbingu ndogo, zisaidie ili zikutumikie wewe, zikuamini wewe, lakini pia zikutegemee wewe. Lete kiu ya kusoma neno lako na kuomba sana, maana hatuko salama hata kwa dakika moja au lisali moja tusipoomba. Tuokoe Baba, tusaidie tuweze kuwasaidia wale wote wanaohitaji msaada kutoka kwetu. Tusaidie tuishi maisha matakatifu, ili ujapo Bwana nasi tuweze kuwepo. Tusije tukawa watu wa kuwahubiria watu wengine, nasi tukaja kuwa watu wa kuweza kukataliwa. Wabariki wasikilizaji wote wa redio Sauti ya Matumaini Rwese, walinde na kuwahifadhi, uwaangazie nuru ya uso wako na kuwatunza kupitia jina linalookoa, jina la Yesu Kristo. Amina.